Upande wa kimichezo, vita ya matajiri imeanza upya kwa maana ya Young Africans pamoja na Azam Football Club. Inasemekana kwamba nyota wa Al Ittihad Stephane Aziz Ki, raia wa Burkina Faso, matajiri wa Chamazi wanaifuatilia saini yake kuweza kuangalia namna gani ambavyo watainasa saini ya Stephane Aziz Ki. Abdul Mkenge, ukiweka pesa pamoja na ushawishi, nini zaidi ambacho kinamrejesha hapa Aziz? Na tukumbuke kwamba Stephane Aziz huyo huyo siku chache nyuma zilizopita alionekana akisema kwamba yuko tayari kurejea Tanzania kwa ajili ya kuendelea kucheza ligi ya Tanzania.
Kwanza Aziz anapenda Tanzania. Ishu ya pesa, ishu ya ushawishi weka Pembeni.
pembeni.
Tunakumbuka Wydad walikuja kucheza mechi hapa dhidi ya Azam.
Azam.
Yes. Taarifa nilizonazo kupitia kwa watu wangu wa chini chini, wanasema hata ile ajali ya Aziz kugongana na Himid Mao.
Ndio. Bobish. Hizo ni taarifa za kweli?
Ilikuwa ni ajali ambayo of course waligongana na Himid, contact ilikuwepo.
Sema neno inasemekana.
Inasemekana. Yes, inasemekana. Mwamba ili aweze Kusalia.
kurejea Tanzania.
So kurejea.
Kusalia. Ile silikuwa Zanzibar.
Zanzibar sehemu ya Tanzania Beth.
Ndio maana na rais wake bwana Mkenge.
Haiondoi.
Tuendelee.
Sio, unaelewa? Azizi akapata majeraha siku zile, kaja kuchukua noli ambulance kaondolewa pale. Basi wenzake kaenda amjulie hali bwana. Taarifa ikatoka daktari hawezi kusafiri. Takiwa abakie. Kaka siku mbili pale wale muondoka. Azizi kavaa nguo zake aliondoka Dar es Salaam mjini.
Dar es Salaam mjini.
Kwa hiyo ukiachana story ya kuuzia chai, lakini kwa ulichoniuliza, Azizi kwanza anapenda Tanzania.
Ndio.
Na miongoni mwa sehemu ambazo amewahi kupata heshima na jina kubwa ambayo sehemu katangazika zaidi ni hapa kwenye ligi yetu. Sasa kwenda Yanga, kurejea Yanga ama kujiunga na Azam ambao wanatajwa, inabaki kwake yeye Na kiasi gani ambacho kimewekwa mezani.
Kwake yeye.
Kwa taarifa nilizonazo hizi ni za uhakika, nithibitishe. Feisal hatakuwepo Azam msimu ujao.
Msimu ujao.
Yes.
Umethibitisha?
Hii nimethibitisha.
Umethibitisha. Kutoka vyanzo gani?
Vyanzo vyangu tu.
Vipi?
Cha ndani.
Vyangu tu.
Za ndani.
Feisal.
Angalia kamera sasa.
Iko wapi kamera? Kamera yangu mimi ni hii.
Ili tukubane vizuri.
Feisal hatakuwepo Azam msimu ujao.
Nani mwingine atakuwepo?
Taarifa nilizonazo ni kwa sasa hivi ni za Feisal.
Na Feisal. Ndio maana jana ulimposti.
Jana, kwani jana nilimposti?
Ulimposti ile gari yake, ile ndinga yake alikuwa amepiga picha Dubai kule.
Mimi nafikiri ni kosa Dubai kule, kumbe ni Dubai ile.
Ile Dubai ile.
Kweli? Kafuata nini Dubai?
Kwa hiyo atakwenda wapi?
Anapoenda ndo sijui.
Au anapokwenda ni exclusive?
Hapana, sijui anapoenda, ila ninachokijua Feisal hatakuwa na timu msimu ujao.
Ndio.
Okay.
Na pale upajui kama ni Dubai pale.
Sijui.
Okay.
Kuna neno anatumiaga anasema kuna timu anaipenda. Hilo neno siku hizi limekuwa maarufu. Anapenda timu gani?
Nani Feisal? Mimi sijai kujua anapenda timu gani. Sijai kujua. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo Azam tayari labda wameshapata hizi taarifa kwamba mchezaji hatutakuwa naye msimu ujao. Okay. Tunafanyeje? Lazima tutafute playmaker.
Okay.
Mimi nafikiri kama kwa Azizi na linapokuja jambo la hela kwa Azam, labda mchezaji kwa utashi wake yeye awe na mapenzi.
Asitaki. Yeah, okay.
Lakini kama unaweka mambo ya hela, Simba, Yanga weka huko, Azam hawawezi kushindwa kwa jambo la hela.
Sistinho, kwa upande wako, kwa hiki ambacho amekizungumza Mkenge, inasemekana kwamba ni kweli klabu ya Azam inafuatilia ni jinsi gani ambavyo watainasa saini ya Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa Young Africans na akapata mataji, lakini pia Stephane Aziz Ki huyo ambaye hivi sasa yuko Al Ittihad, lakini pia amepita Wydad Casablanca, mchezaji ambaye amepita kwenye timu kubwa. Je, kwa mahitaji ya klabu ya Azam FC, mwenendo wa timu, falsafa ya timu na historia ya timu, Stephane Aziz Ki kipi anakwenda kubadilisha? Lakini pia unahisi hiyo nafasi ya Stephane Aziz Ki ipo
Nafasi ya Aziz Ki haiwezi kukosekana Azam kwa sababu umesikia
kwa maana ya machaguo?
Yes, kwanza kuna hizo speculation kwamba Feisal anataka kuondoka au inawezekana akaondoka, si ndio? Kwa hiyo lazima Azam replace kwa playmaker ambaye anafanana na Feisal ambaye atachangia kwenye magoli aidha kwa kufunga, ameshawahi kuwa mfungaji bora hapa.
Aidha kwa kuassist sana, ameshaikuwa top assister namba 2 kama sikosei, msimu anaondoka. Kwa hiyo nafikiri ni profile sahihi. Kitu gani kinaweza kikamvutia kwenda Azam? Hawezi kuvutiwa na mataji kwa sababu Azam haina mataji mengi. Hawezi kuvutiwa na historia ya ile timu kwa sababu haina historia kubwa, haina hatua kubwa kwenye michuano ya kimataifa. Kitu pekee ambacho kinaweza kikamvutia mchezaji sasa hivi kwenda pale, hasa wa daraja la Stephane Aziz Ki, mchezaji wa timu ya taifa ya Burkina Faso, ni aina ya kocha ambaye yupo pale.
Yes.
Okay.
Hakuna kitu ambacho wachezaji wanapenda kama kuwa chini ya kocha fulani.
Okay.
Kocha anatengeneza ushawishi kwa mchezaji kwa sababu ya aina au profile ya kocha mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri Florent Ibenge au Florent Ibenge kwa wao wanavyopenda kumtaja ni mtu sahihi kuwa sehemu ya ushawishi wa Stephane Aziz Ki kuwepo Azam FC, kwa sababu anaweza kumwambia bwana, mpango wangu mimi hapa, au mradi wangu mimi hapa.
Kabisa.
Kwenye huu mradi wewe utafiti hapa. Yaani mchezaji anakuwa na ile clear understanding ya kwamba mimi pale vile naweza kwenda kuchangia kitu hichi, na kama nitafeli nitafeli kitu hichi. Kwa hiyo anajiandaa kwenye mazingira yote, lakini lazima uhusianishe katoka Tanzania. Sasa kwenye kutoka Tanzania pia kuna hizo speculation kwamba Yanga pia na wenyewe wanataka kumrejesha nyumbani kwa sababu key point hapo ni kurejea Tanzania. Sasa mimi ukiniambia kati ya Azam FC na Young Africans, Stephane Aziz Ki anaweza karudi timu gani? Mimi binafsi naona vitu vingi sana vipo upande wa Yanga kuliko Azam. Azam kinachomvutia Stephane Aziz Ki au ambacho kinaweza kikamvutia Stephane Aziz Ki sio mradi kwa ujumla, lakini ni nani anaongoza mradi, kwa maana Florent Ibenge. Lakini kwa upande wa Yanga kuna vitu vingi, kuna home advantage, alishakuwepo pale, ana familiar faces pale. Akifika aendi kuanza upya, anajua kiongozi ni nani na huwa ana act vipi. Wachezaji baadhi seniors anawajua, ameshafanya nao kazi, wana act vipi, atapokelewa vipi, mazingira ya ufanyaji kazi wake, au anasema ile playing nini, kila kitu ambacho anaenda kukikuta pale vile sio kigeni kwake, tofauti na Azam.
Sio kigeni.
Kwa hiyo kama uta neglect hela, kwa sababu kutoka Ittihad kurudi huku inamaanisha haujali chochote kuhusu hela. Kama ata neglect hela, basi akirudi Tanzania, mimi naona timu ambayo ni more favorite kwake inaweza kuwa Yanga zaidi kuliko Azam.
Na nafasi yake bado iko ndani ya kikosi cha Young Africans endapo atarejea.
Naona ipo kwa sababu ukiangalia kabla ya Allan Okello kwenye hizi mechi 5-6 zilizopita, Yanga ilikosa mpishi wa mabao mengi. Hata wakati huo Okello akiwepo, Okello kafunga mengi ila hajapika mengi, si ndio? Naona akihitajika zaidi kwa sababu Okello sikafunga, lakini Okello kati ya goli kwenye hizo mechi 5-6 zilizopita yeye kafunga goli 9 wakati katoa assist chache sana.
Ndio. 5 6.
Lakini Stephane Aziz Ki ana assist na anafunga. Kwa hiyo akiwepo pale vile kuna vitu viwili, anaweza kwenda kumchangamsha Pacome kwa sababu Pacome kazi yake ni hiyo, kuwa mpishi au kuweza kufunga. Wote ni playmakers. Lakini kama hatomchangamsha basi atawafanya wale kuwa bora. Kwa hiyo naamini nafasi yake ipo either as squad player au kwenda kuanza Young Africans.
Sawa, pamoja na hayo.